Tuko hapa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya katika kujenga nchi yetu ili ifikie uchumi wa kati wa viwanda. Na pia tuko hapa kutoa mapendekezo yetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya kuzuia mchanga wetu kwenda nje ya nchi. Katika hili tunawaomba viongozi wote ambao ni watumishi wa umma kuhakikisha wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais na wajali rasilimali za nchi yetu na wawatumikie wananchi kulingana na walivyokula kiapo cha uadilifu. Wasihakikishe wanatumia wasitumie mali za nchi yetu kwa kujinufaisha wao na familia zao, bali watumie kujenga nchi yetu. Pia tunaipongeza tume ya Mheshimiwa Profesa Mruma kwa kazi nzuri walioifanya, na kwa masikitiko yetu tunaungana nao kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kumuomba aendelee kufanya kazi ya uzalendo kwa kuzuia mchanga wetu, na pindi atakapopata taarifa za tume ya pili ya wanasheria na wachumi ahakikisha anachukua hatua nyingine zaidi, asiishie hapa tu alipochukua katika kuwasimamisha kazi viongozi wa Wizara ya Nishati na Madini pamoja na maafisa wa TMAA. Aivunje mikataba yote ambayo ni mibovu katika sekta ya nishati na madini inayoingizia taifa letu hasara kubwa. Pili, tunamuomba Mheshimiwa Rais na serikali yake akishamaliza kuvunja mikataba mibovu ambayo inaingizia taifa letu hasara, aipeleke mikataba hii bungeni ili bunge liipitishe upya kwa maslahi ya taifa letu. Viongozi wote waliohusika ambao ni wa viongozi waandamizi wa Wizara ya Nishati na Madini, wawe mawaziri au makatibu mkuu ambao wamepita kuanzia mwaka 1998 mpaka 99, awachukulie hatua, wakiwemo na makamishna wa madini waliopita. Hata kama itaonekana kwa njia moja au nyingine kuna mwanasheria mkuu wa serikali aliyewashauri vibaya wakuu wa nchi waliopita, wachukuliwa hatua pia na mali zao kutaifishwa. Tunamuomba Mheshimiwa Rais amulike na wizara nyingine, hususan wizara ya Maliasili na Utalii, kwani sisi vijana wazalendo na wasomi katika nchi hii tunaamini kwamba kwa kusimamia vyema Wizara ya Nishati na Madini pamoja na Wizara ya Maliasili, nchi yetu ina uwezo wa kujisimamia katika bajeti yake bila kuomba misaada nje. Tumeshuhudia katika hii Wizara ya Maliasili na Utalii tembo wakipotea, faru, na pengine kuna watu wanapewa leseni za kusafirisha wanyama. Mtu unampa leseni kwa mfano ya kusafirisha kobe, lakini ukienda kumshika kwenye gari analosafirisha wale wanyama uliompa ile leseni, unakuta ameweka wanyama wengine kama vipepeo, chura, ameweka panzi mule, kinyume cha leseni na mikataba. Kwa hiyo akishaingia huku na kwenyewe atakuta kuna uwezo mkubwa sana. Sisi kama vijana tunaamini.
Ushauri wangu kwa Tanzania ni kwamba hii ni vita, ni vita ambayo tunapigana, vita kiuchumi. Kwa hiyo Watanzania wote ni sharti tuungane katika kuhakikisha kwamba tunashinda vita hii. Tumeona baadhi ya Watanzania wamejitokeza, lakini pia hata watu kutoka nje ya nchi wamekuwa wakijaribu kupinga, kuonyesha kwamba pengine kwa namna moja au nyingine hatuko sahihi katika jambo hili. Napenda kuwashauri watu hao wa ndani na nje ya nchi kwamba hii ni vita, na wakiendelea kufanya hivi hatutaweza kuwavumilia. Na sisi kama Watanzania lazima tuungane kuhakikisha kwamba tunawapuuza watu hawa. Kwenye vita kuna watu wa nje watatokea na kuna watu wa ndani watatokea kuweza kuwapinga, lakini hatupaswi kurudi nyuma. Ni lazima tuende mbele, kwani tushachelewa sana kimaendeleo, tumeshadhulumiwa sana mpaka hapa. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunafanya haraka ili kuweza kutoka hapa na kwenda sehemu nyingine, kama ambavyo Mwalimu Nyerere alisema, we must run while others walk.
Katika hili langu ni rai sasa kwa sisi vijana ambao tunakuwa tunapata fursa za kuajiriwa katika sehemu mbalimbali. La kwanza, tutangulize maslahi ya nchi yetu mbele, tutangulize maslahi ya taifa. Kumekuwa kuna dhana ambayo imekuwa inajitokeza mara kwa mara ya sisi vijana kuonyesha tunafanya tamaa zetu za nje pasipo kwanza kutanguliza utanzania wetu. Maana wanasema mtoto mkunje angali mbichi. Haya yameshatokea na Mheshimiwa Rais anapambana nayo. Lakini sasa tukiwa sisi kama vijana lazima tuanze kujitengeneza katika ile misingi ya kuwa na uzalendo wa nchi yetu kwa kila jambo ambalo tunakuwa tunalifanya.
Mimi rai yangu ni kwa vijana wote wa Tanzania walioko vyuoni na wale wengine walioko kule mitaani kwamba mlinda nchi ni mwananchi mwenyewe. Sisi kama vijana tunaomba tuwe walinzi wa kwanza katika taifa letu la Tanzania. Hakuna kijana yeyote ambaye anaweza akatoka nchi nyingine kuja kutulindia nchi yetu.
Isipokuwa ni sisi wenyewe vijana ambao tukakaa macho tukalinda nchi yetu, kuchunga rasilimali zetu, tembo asiibiwe, madini asiibiwe, tutoe taarifa sahihi na wakati sahihi endapo tutakapoona kwamba mambo tofauti yanajitokeza katika migodi yetu, katika mbuga zetu za wanyama. Tutahakikisha kwamba hivi tukitoa taarifa hata serikalini, serikali itachukua hatua stahiki na kuwashughulikia wale wanaona wanaenda kinyume na taratibu na nidhamu za kikazi makazini.
Kwa naomba tumuunge Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika vita hii ya kulinda rasilimali zetu. Tutambue kwamba hii vita sio ya kwake peke yake, sio kwa manufaa yake peke yake. Hii vita ni kwa manufaa ya wananchi wote wa hapa Tanzania, ni kwa manufaa yetu tuliopo hapa, wazee waliokuwepo, sisi vijana ambao tupo na vizazi vijavyo.